Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Karibu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, ni mtangazaji wako Venus Kinaro Kitungano Sofiste, na leo tumerudi kwenye mjengo huu tukiwa na kijembe kutoka kwa mtumishi Stephano, ni mwimbaji wa Injili, wa nyimbo za Injili, na amekuja akitupia wenzake waimbaji na kuambia kwamba waimbaji wengi wanasapoti nyimbo za Bongo Flava na nyimbo tofauti tofauti kuliko kusapoti nyimbo za Injili, na ndio maana hawapati viewers wengi kwenye nyimbo za Injili. Nitakwenda kusoma posti ambayo nimeipata kupitia dada fulani hivi ambaye aliposti, ni mtu wa karibu sana na Stephano, alishika screenshot kwenye Instagram ya Stephano na akaja akaiposti kwenye Facebook yake. Na hapa tumeona Stephano alikuja akaandika, Wakristo wengi tunasapoti Bongo Flava kuliko gospel, ndio maana ni vigumu wimbo wa gospel kufikisha 1 million views. Mtu anajiita Mkristo ila favorite singer wake msanii wa kidunia, favorite song Bongo Flava. Lini utabarikiwa ndani ya nafsi yako? Jifunze kuishi maisha yanayo kufanana. Kama ni gospel iwe gospel hivyo, kama ni Bongo Flava iwe hivyo. Isiwe unawacheka waenda club wakati nyote mnapenda mziki mmoja. Usiishi kwa kujibana ndugu rafiki, kwa kuwa chemchemu moja hawezi toa maji machungu na matamu, hata kumchanganya Mungu. Yaani hapa Stephano tumeona amefikwa mwisho na vitu ambavyo wenzake watu waimbaji wa Injili wanavyofanya, na amekuja na kuandikia neno kama hilo. Na hapo kwenye comment, kwenye post ya huyu dada, akaja mtu akamwambia wao wanaimba nyimbo nzuri na watapata viewers wengi. Akaja akamtumia nyimbo ambayo ni ya mfanya gospel pia, ambayo ina viewers zaidi ya 144 million, na ni nyimbo ya Tosha Cobbs. Sijui ni msanii toka wapi, atakuwa ni msanii mkubwa sana ambaye ana viewers zaidi ya, ana subscribers zaidi ya milioni 2.28. Huyo atakuwa ni mwimbaji toka Nigeria ambaye ana subscribers yao na viewers hizo kwenye nyimbo yake. Na pia watu wengi walikuja wakamwataki dada huyu na kumwambia kwamba na yeye pia ni mtu kama hao hao, kwa sababu wote wanatafuta viewers ila hawamwimbie Mungu. Kwa sababu kuna jamaa hapa alikuja akaandika tunasupport waimbaji wa gospel ambao wanaimba nyimbo za kueleweka. Na kukaja jamaa pia hapa akamjibu akamwambia, haha, tatizo mnategemea support kwa watu mnaowajua, na wakati maisha hayako hivyo, mnalenga 1 million viewers au mnalenga watu waokoke? Pia akaja Espoir Sabashaba Hope akamjibu kwamba hata nyinyi mnaojiita waimbaji wa gospel hamna utofauti wowote na wasanii wa Bongo Flava, maana wao wanaitumikia matumbo yao, nanyi vivyo hivyo, na ndio maana mnatafuta viewers kwa watu ili mpate hela. Kwa hiyo sio kwamba mnamwimbia Mungu, bali kwenu ni kama kazi nyingine ya kawaida, ni sawa sawa na mtu anayefanya comedy zake. Ninyi nyote ni wamoja, wala msitafute vichaka. Tuambiane ukweli, hakuna kati yenu anayetumikia au kumwimbia Mungu. Neno la Mungu linasema mmepata bure, toeni bure. Yaani walikuja wakamjibu kwamba wanawaambia kwamba pia wao waimbaji wa gospel wanatafuta viewers, kwa hiyo hawamwimbii Mungu, wanachotafuta tu ni viewers, ila sio kwamba wanamwimbia Mungu. Na hicho ndo mtumishi wetu au mwimbaji wetu wa gospel Stephano alitaka kuwaambia wenzake na kuwashauri, ila wengine wamekichukulia ni kitu ambacho ni kibaya sana, hatujui kama ni kwa nini. Je, toa maoni yako hapo chini. Hatujakuja kuwa ataki waimbaji wa Injili au wa pasta, kwa sababu siku hizi mbili tumetoa vijembe kutoka kwa watu wa Injili, na ndio ambao wametupiana siku hizi. Kwa hiyo tunaongelea vile ambavyo vipo hewani sasa hivi. Ni mtangazaji wako Venus Kinado Kitungano Sofiste toka Kaka Benja TV, ML Mbinge.
Hii ni KB TV Online. Baki nasi.
Ni yetu sote,